RadioJambo patanisho.
Tena RadioJambo patanisho. Naona pale ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34, na ni wakati ambapo tunaanza kitengo cha patanisho. Yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo, mimi ni Elias Masibo Obare ambaye ana miaka 23 kutoka Kisii. Naomba mnipatanisha na mke wangu anaitwa Edina Mora ambaye ana miaka 20 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu one week ago baada ya mama mkwe kuniambia anataka aongee na mama yangu mzazi, na sasa unajua bibi yangu huwa aongei na mamangu. Hapo ndio mashida zilianza, na akanipatia namba ya mke wake.
We.
Are you sure huyu ni mke wake ama ni
Huyu ni girlfriend.
kwa sababu kijana na miaka 23 na huyu mwanadada ana miaka 20. Anyway, wacha tuwapigie tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana hapa RadioJambo, kitengo ikiwa ni patanisho.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Elias.
Niko na ndoto za ajabu.
Hey, Elias, habari gani?
Salama.
Tumesikia hii kesi yako.
Ehe.
Hebu enda mahali hakuna kelele tafadhali.
Hello.
Unataka kupatanishwa?
Eh.
Ingia mahali hakuna kelele tafadhali, eh?
Sawa.
Tafadhali.
Ni kama iko kwa nursery.
Mahali hakuna kelele.
Nimetoka niko kwa soko.
Okay. Haya, unataka kupatanishwa. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na huyu mke wako?
Ilikuwa shida, kuna siku moja hapo nilitoka kazi, ilikuwa jioni. Sasa kufika nyumbani sasa mami sasa made sasa mama ya bibi yangu akanipigia simu akaniambia nipee mamangu simu uongee naye. Sasa time nishaamka kutoka penye alikuwa, sasa nikapelekea mamangu simu, then time wanaongea sasa nikarudi mimi kuendelea kufanya kazi yangu. Then time hiyo nimerudi nikapata amekasirika, sijui tumemwongea, sijui tumeambia mama yake, sijui story mingi mingi, anampigia sijui akaniambia sijui rudi mkae na yeye, yaani maneno mingi sana.
Alafu?
Alafu sasa yeye kesho yake ikafika, ilikuwa Friday, ilikuwa kitu kama Thursday. Sasa yeye akaamua, mama yake akasema wacha huyu arudi akuje nyumbani tuongee hiyo maneno. Sasa time alishaenda, ilikuwa Saturday hiyo siku. Kurudi sasa hakukuwa anataka kurudi. Sasa time sasa aliambiwa aenda aongee hiyo maneno, ikiisha arudi. Akaenda hiyo Saturday wakaongea, mama yake akamwambia rudi hiyo maneno, mkae chini muongee, mkishamaliza ndio mniambie jibu. Sasa kwa hiyo jibu bibi akakataa kukuja. Sasa mimi nikimpigia simu anakata, ananiambia ambia hata mama yake akuja hapo na yeye. Mimi nikaona wacha tu ninyamaze.
Okay. Na ni nini walikosania? Ni nini mama yako na mama yake waliongelea?
Yaani shida ilikuwa sasa, unaona sasa bibi yangu ongei na maadhi. Hiyo ndio shida.
Oh, bibi yako haelewani na mama yako.
Elewani. Sasa hata akipita njiani anaweza mkanyaga akienda. Sasa hiyo ndio shida. Sasa mamangu akiniuliza nini shida bibi yako aniongeleshi, hata akipita kwangu ananyamaza. Sasa sijui ilikuwa aje.
Na ujui ni shida inatokea wapi, walikosania nini?
Nikikaa nikimuuliza shida iko wapi nitatue hiyo shida, hataki kuongea, anasema mara mimi niko na madharau kuja kwenu, sijui mingi mingi. Sasa unaona
Na mama yako naye anasemaje? Mama
hana shida. Hana shida. Yeye anamuuliza nini, mbona uniongeleshi?
Hakumkosea, hakumtusi.
Kumkosea hakuna. Sasa kunuuna tu.
Kwa hivyo uelewi ni nini ilifanya mama yako na huyu mke wako wakosane?
Yes, sielewi hata kidogo.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Sasa, Yuko amerudi, alirudi juzi, yuko kwa nyumba. Sasa jana nimeenda kazi, nikirudi saa hii asubuhi nikiingia kwa nyumba amenuna. Sasa hataki kuniongelesha.
Okay. Kwa hivyo kama asharudi, ulikuwa unataka upatanishe namna gani?
Eh?
Kama asharudi, ulikuwa unataka kupatanishwa vipi? Ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Yani asikuwe ananidoubt. Unajua sometimes ananidoubt, yani niko na bibi chie wengi, yani aniamini. Yani wa bibi chini, si unaona sasa sometimes inaendanga mahali pengine hapo nasema mara huko na watu wa huko chini wengi, yani shida mingi sana.
Sasa unajua mimi sielewi huyu bibi yako ako na shida gani, kwa sababu mara haelewani na mama yako. Sasa hivi unaleta maneno mengine tena, unasema anashuku pia. Kwa hivyo mambo ni gani ndugu yangu?
Mambo ni mbili sasa, kunishuku na kuongea ongei na maadhi.
Oh, kukushuku na kutoongea na mama. Kwa hivyo ulikuwa unataka tukupatie nafasi uongee na yeye na umuombe msamaha na umwambie wewe Okay.
Nimuombe.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu, tunapigia Moraa sasa hivi eh.
Haya. Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika 2 tunapigia Moraa. Amesema there are two matters. Matter number one. Unajua ukienda pale mahakamani unaambia what are the matters?
Yes.
Matter number one, Moraa haelewani na mama yake.
Na mama yake.
Matter number two, anashuku huyu kijana. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tutakuwa tunashughulikia tutakaporejea. Karibu tena, ni saa 2 na dakika 46, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa sasa kumpigia huyu mwanadada Moraa ili waweze kuelewana na huyu ndugu. Anasema amerejea nyumbani, lakini shida ni kwamba ni kama anamshuku na pia hawaelewani na mama. Sasa jamaa angependa tuweze kuwapatanisha.
Please enter your password.
Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo ikiwa Elias anahisi kwamba labda aongeleshe mke wake kupitia patanisho, basi tunamsaidia.
Niko na ndoto za ajabu, nishike mkono, tunaendelea.
Hello Edna.
Hello.
Naongea na Edna.
Eh,
Habari ya leo
nzuri.
Edna? Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Yeah.
Sasa bwana wako ametutumia SMS hapa
Bwanangu.
anasema kuna vile mlikuwa mwelewani.
Hatuelewani.
Angependa kukuomba msamaha. Kwa hivyo amesema angependa kuongea na wewe kupitia Radio Jambo ili akuombe msamaha. Yuko hapa kwa line. We Elias,
Yes.
mbona umeenda kwa kelele tena ndugu yangu bana? Na uko patanisho.
Mimi sijaenda kwa kelele.
Kelele, tunasikia kelele hapo nyuma. Hebu ongea na Moraa, yuko hapa kwa line.
Hello.
Hello.
Hello. Sasa.
Hello.
Sasa.
Poa.
Umeamka ama bado hujaamka?
Nzuri kwani?
Sasa nilikuwa nasema sasa ona akili unanidoubt vibaya na maana mbona ongeleshi mahali simu watu. Hello.
Amekata simu. Amesikia hiyo maneno ya mbona ongeleshi mahali akakata simu.
Unaona sasa anajua tu.
Kwani walikosania nini? Haujafanya uchunguzi wewe kujua nini walikosania?
Sasa uchunguzi nimeenda kufanya hata hakuna, aniwezi. Unaona venye anakata simu, hata nimpigia simu anafanyanga tu hiyo.
Akisikia tu unajaribu kujua ni kwa nini walikosana na mama, anakata simu.
Anakata simu.
Ama kuna vile mama yako alimwambia maneno mengine ya uchungu.
Ya uchungu. Sasa unajua nimemuuliza, lakini kutoka kando nikisikia ni kama ilikuwa ya kunini kuongea bila kuongea na mami. Ni shida ilikuwa ya hataki kumuongelesha hadi watoto. Sasa walikosana na watoto. Sasa alikuwa anawarudishia vibaya. Shida ndio hiyo sasa. Sasa nikimuulizia shida ni gani hataki kunielezea.
Huenda ikawa kuna kitu mama yako aliambia huyu msichana ambaye inamuuma roho.
Hata ikimuuma sasa nikimwambia niambie hataki kuniambia. Sasa nitajua aje?
Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena eh?
Yeah.
Shikilia kidogo na usiende kwa kelele tafadhali Elias eh?
Yes.
Aya, tulia tu hapo kidogo nitafute tena huyu mwanadada. Sababu vile amekata simu inaonekana hiyo kitu hataki kuongelea.
Please enter your password.
Ana machungu.
Kuna machungu fulani.
Thank you.
Acha tujaribu tu tuone kama wataweza kuelewana.
The person you have called is not reachable.
Aya, amezima simu.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
We wololo. Ama ni network.
Ha, hii sidhani.
Haya, wacha nijaribu tena.
But jaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Jaribu mara nyingine.
Person you have called is not reachable.
Hapa kuna maneno, kuna maneno, hapa kuna maneno. Elias amezima simu.
Oh, amezima.
Amezima simu.
Unaona sasa, hiyo ndio shida sasa. Hata anakuwa hivyo hadi kwa nyumba. Hadi sijui sasa nimwambie nini. Hadi kwa nyumba aniongeleshe. Sijui nini shida.
Hata kwa nyumba kuongeleshi.
Aniongeleshe kwa na nyamaza tu kwa nyumba.
Lakini anafanya shughuli zingine za nyumba kama kawaida, kama kupika nini. Ha?
Kupika naye anapika, lakini sana usiku hakupika kwa usiku kwa nyumba jana. Sikulala kwa nyumba.
Lakini
Nimekuja asubuhi nikapata hajapika. Mboga alinunua ameacha hapo kwa meza, amefunika tu yote. Hata asubuhi nilimwambia amka apike chai.
ngoja kidogo, ngoja, hebu ngoja Elias, ulilala wapi jana?
Akakataa. Jana nilienda mtoni, nililala Kindu.
Ulienda wapi?
Kindu.
Kendu Bay.
Eh,
Ulilala wapi? Yaani kwa nini ulilala nje?
kwa gari. Sasa gari kuna gari nyingine ya rafiki yangu tunatembea nayo. Ndio tulienda mchanga kuchukua mchanga, sasa tukachelewa masaa ya nini kupanda kutoka huko.
Oh, mlienda kuchukua mchanga mkachelewa, mkaamua kulala kule.
Eh.
Kwamba ulilala mahali. Unajua bibi yako tayari umesema anakushuku, eh? Anakushukushuku, alafu unalala nje.
Kulala nje bwana, Gidi bwana. Kulala na mwanamke.
Bwana Elias, unajua unajishtaki hapa. Ni kama unajishtaki hapa. Uko sure ulilala kwa gari ya mchanga? Uko sure ulilala kwa gari ya mchanga hapa? Ama ulikuwa kwa mtu?
Nililala hadi nililala, siwezi kudanganya, nililala ndani hadi nikalala, tukaamka asubuhi nikakuja. Unajua yeye kitu ya kwanza ukifika kwa nyumba anaangalia mguu.
Anaangalia mguu kama umefanya nini?
Anaangalia mguu, akipata uko msafi anakuuliza umelala na nani? Enda rudi huyu akupee, enda lala na yeye penye ulikuwa umelala.
Wewe.
Eh?
Kwa hivyo anaangalia mguu yako kama ni chafu chafu, anajua umetoka.
Yeah, sasa ukikuja safi, anaanza kusema leo huyu naye leo amekuweza, amekuweka. Sasa story inakuwa mingi.
Lakini wewe si wewe unaweza amua umelala mahali, unaweza amua utembee kwa matope tope hivi ndio urudi kwa bibi aone ni kama umetoka kazi.
Sasa yeye hajui hivyo, yeye akiona uko msafi, kama kuna siku nyingine nimekuja msafi, akaanza kuongea story mingi kwa nyumba. Hey, leo huyu nayo leo amekupakulia hadi chakula hiyo time sikukula. Sasa kuacha kukula akaangalia mguu ni safi. Akasema huyu leo, huyu naye amekuweza leo amekuchunga.
Ati huyu leo amekuchunga.
Hey,
Amekuchunga huyu nayo. Enda mkaa na yeye, mimi sitaki wewe stori zako. Sasa hiyo shida ndio inakuwa nani hadi nikimuuliza hadi kukuja msafi kwa mguu. Sasa hadi ukifanya hata kazi hiyo unafanya surely. Hata ukikanyaga mchanga, si unaweza osha mguu ukae msafi. Yeye anasema ni leo umelala, ukilala chini mara uko na bibi wengi chini mara o. Yaani stori imekuwa mingi sana.
Anyway, Bwana Elias, kile ambacho ningependa kuambia Kwanza kabisa wewe ni mdogo na huyu msichana ambaye pia nimeona miaka yenu nyinyi ni wadogo eh? Na wasichana katika huo umri lazima wasumbue. Hiyo inakuwa ni kawaida. Ukiwa na msichana wa miaka 20 lazima atakusumbua maneno kama hayo mpaka ile siku atakomaa. Unaelewa?
Nimeelewa.
Kwa hivyo itabidi mvumiliane, na wewe pia unafaa kuwa unamuongelesha. Ukifika hapo kwa mchanga, unampigia simu, unamwambia baby ama sweetheart, nimefika mchanga. Ukitoka unamwambia baby, sweetheart, nimetoka. Ukifika hapo Kendu Bay, unafika hapo karibu na Homa Bay, unamwambia baby, nimefika Homa Bay. Ukiingia
Unajua yeye ukimpigia saa kila saa simu shida, anasema ni kama una yani yeye anaanza kusema hii simu yako ya kila saa kila saa sitaki.
Pia hataki umpigie simu kila wakati.
Hataki hiyo. Kama jana nampigia simu anasema hii simu yako na yani nimelala lodging unanipigia kila saa kila saa. Sasa ukimuuliza hata kupiga
Anyway, Elias, wacha basi nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, eh?
Haya.
Kwa sababu utapata wengi pia wanapitia maisha kama hayo, wako na wanawake sumbua, tunawaita wanawake sumbua, eh? Kwa hivyo pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, lakini na hope wewe ni msema kweli, eh? Kama wewe ni msema kweli udanganyani, basi nafikiri kwamba uko tu na mwanamke ambaye ni msumbua. Lakini kama kuna vile unamchenga chenga, unamdanganya, itakuja kukulipukia. Sawa?
Sawa.
Pole sana, endelea kusikiza wanajambo watakupatia ushauri, eh?
Na Gidi, nataka nimwambie kitu moja.
Ni nini ungependa kumwambia?
Kama anasikia saa hii kwa Radio Jambo, kitu naomba ajue nampenda kama ile kaka alinunua jana.
Kama nini?
Ile kaka ile alinunua jana, hii ya omena inaitwa fulu.
Unampenda hivyo?
Nampenda sana.
Haya.
Nataka kumiliki.
Na hutaki kumwacha, kumpoteza, eh?
Kumpoteza, eh.
Haya, pole sana Bwana Elias. Uwe na siku njema. Wacha tupatie wanajambo waweze kutoa ushauri. Elias ni kijana ambaye anapitia masaibu ya ndoa. Haya ni mambo ambayo wengi huwa wanapitia. Unapata kwamba mwanamke ni sumbua. Uje mapema, unaambiwa kwa nini umekuja mapema. Ukikuja late, sasa ulikuwa na nani? Upiga simu, unanisumbua na simu. Usipopiga simu, sasa uko na mtu. Eh? Yaani ni sumbua tu. Umewahi kuwa katika hali kama hiyo? Na si wanawake peke yake, hata wanaume. Kuna wanaume pia sumbua. Yaani mtu ni kusumbua tu.
Gidi, kuna rafiki yangu moja alikuwa akifika, mke wake ananusa ati kama amekuwa na mwanamke, ati perfume, anaangalia, anaangalia nguo zake, yani mpaka bwana akashangaa, what is it? Wewe ni polisi ama wewe ni nini? Yani kiingia kila siku ni kumchunguza. Kwa hivyo kuna watu ambao wako hivyo Gidi, na hata si wanawake peke yake, hata wanaume. Unapata kwamba mtu anachunguza mke wake uko wapi mara sijui.
Unajua hii kesi si hata kuchunguza, ni kesi ya mtu tu nasumbua. Uelewani na mama, uelewani na bwanako, bwanako haelewi shida inatokea wapi. Ukijaribu kuuliza hakuna jibu. Yani hiyo ndio the type of sumbua tunazungumzia. Mambo ya kunusa hiyo ni kawaida. Mwanamke ukirudi nyumbani lazima ajue umetoka wapi, anaangalia angalia. Unaona kama huyu anaangalia mguu, kama alikuwa kwa mchanga aoshe mguu, hiyo ni shida. Sasa inabidi jamaa aje vile Vile ameparara, ndio kuwe na amani pale nyumbani.
Ameparara.
Kwa hivyo watu sumbua wanasumbua na mambo tofauti tofauti pale, na ni mambo ya kawaida hufanyika katika mahusiano. Ikiwa ungependa kuizungumzia ama kupatia ukijana ushauri.